Korea Kaskazini imerusha makombora mawili ya masafa mafupi siku ya leo Jumanne. Korea Kusini imetangaza siku moja baada ya kuanza kwa luteka kubwa zaidi ya pamoja na Marekani katika kipindi cha miaka 5. Jeshi letu limegundua makombora mawili ya masafa mafupi yaliyorushwa kati ya saa 1 na dakika 41 na saa 1 na dakika 51, ambayo yameruka umbali wa takribani kilomita 650. Wakuu wa majeshi wa Korea Kusini wamesema katika taarifa yao. Majeshi yetu yameimarisha ukaguzi na umakini kwa kutarajia uzinduzi mwingine, huku yakisimama tayari kuingilia kati katika mfumo wa ushirikiano wa karibu kati ya Korea Kusini na Marekani. Seoul imeongeza. Msemaji wa serikali ya Japan Hirokazu Matsuno amesema kuwa makombora hayo hayakutua katika maji ya Japan. Tokyo inashuku Korea Kaskazini kwa kutaka kujihusisha na chokochoko mpya. Siku ya Jumapili, Pyongyang ilirusha makombora mawili kutoka manuari katika mkesha wa kuanza kwa mazoezi ya pamoja kati ya Seoul na Washington yaliyopewa jina la Freedom Shield, ambayo yanapaswa kudumu angalau siku 10 na kuzingatia mageuzi ya mazingira ya usalama. Kutokana na uchokozi ulioongezeka maradufu wa Korea Kaskazini, washirika hao walisema. Pyongyang ilidai kuwa uzinduzi huo ulilenga kujaribu vizuizi vyake vya nyuklia katika maeneo tofauti, huku ikikosoa mazoezi kati ya washirika hao wawili. Aina hii ya mazoezi iliyokusudiwa kulingana na washirika hao wawili kupigana dhidi ya vitisho vinavyoongezeka kutoka Pyongyang huamsha hasira ya Korea Kaskazini. Pyongyang inayaona kama mazoezi hayo yenye lengo la kuivamia ardhi yake na mara kwa mara huahidi hatua kali katika kukabiliana na mazoezi hayo. Jeshi la Korea Kusini lilisema kuwa mazoezi hayo yatahusisha taratibu za wakati wa vita ili kuzima mashambulizi ya Korea Kaskazini na kufanya kampeni ya kuleta utulivu huko Kaskazini.